Mirengo na maneno ya block ndio imeletea Kenya shida saa hii. Ya kwamba watu wa mlima wakasema ya kwamba William Ruto 99%. Watu wa Nyanza wakasema Raila Odinga 99%. Ndizo watu kwenye hii shida. Saa hii tusiangalie mrengo ati Rigathi yako wapi, Natembeya yako wapi, Mudavadi yako wapi. Saa hii Wakenya msimame na ukweli. Mkienda mrengo ati ya Matiang'i msitegemee mtu. Sababu ni binadamu. Anaweza ondoka anytime. Ama niliwaambia kwenye ile bunge ya kwamba Morara Kebaso ni mradi wa William Ruto, mkanipigia kelele.
Ameshaenda.
Nikasema huyu kijana huyu mwenye mlisema Gen Z ni kiongozi wenu ni mradi wa William Ruto, mkasema ni upuzi, ni ujinga. Ako wapi?
Amemezwa.
Huyu Fred Matiang'i msiweke hapo 100%, ni mwanadamu, ako na ukina zake, ameletwa na nani? Na Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta ako wapi? Kwa mrengo wa William Ruto. Kwani siri?
Ndio alifanya Ruto akapata.
Mr. Uhuru Kenyatta ndiye amepeana wale mawaziri kwa William Ruto. Wewe unaweza kuwa unachukia mtu alafu unipatie mtoto wako, mtoto wangu aoe. Shenzi sana wa Kenya. Mimi nasema rais anachaguliwa miaka 10 kulingana na katiba. Katiba inasema ya kwamba rais, mtanipinga hapa na nitawaambia, rais anachaguliwa miaka 10. Moi aliongoza hii nchi miaka 24. Ile section 2A wakati ilibadilishwa, Moi alianza upya miaka 5. Kulikuwa na wewe my friend Ford. Hii Gen Z mlikuwa bado. Ford ilienda aje? Moi alifanya 5, akasimama tena akafanya 5, katiba ikamtoa miaka 10. Historia. Mwai Kibaki amechukua uongozi 202, amefanya miaka 5, Raila akampinga. Raila na hii wavu yake ya ODM, William Ruto akiwa ndani. Kibaki amemaliza ngapi? 10. Uhuru Muigai Kenyatta amekuja from nowhere akiwa deputy prime minister, akashinda aliyekuwa prime minister Raila Amolo Odinga. Mlikuwa nchi gani hii? Shamsa. Uhuru Kenyatta akachukua kipindi ya kwanza 5. Ya pili akasimama tena, akasimama akapita. Koti ikasema ya kwamba kura imeibiwa. Mwenye aliibiwa kura wakaenda kushikana na yeye. Hii ni miaka ngapi? 10. Raila mwenyewe anajua rais miaka 10. William Ruto anachukua. Ndio huyu sasa hako. Mnataka kumuondoa akiwa na miaka 2. My friend, nawaambia ukweli, tuko hapa, hatudanganyani. Tusidanganyane. Rais kipindi yake ni miaka, ukifanya makosa turekebishane. Ukifanya makosa 2032 ama 2027, wacha tuongelee 2032.
Siharibu kula.
Ukifanya makosa uchague mwizi, jua ni miaka ngapi? 10.
Hapo sasa umeharibu.
Nawaambia ukweli. Sababu gani? Sasa kuna tume ya IEBC, kuna tofauti ya kupiga kura na kutangaza mshindi, ni vitu mbili tofauti. Mimi nilisema hivi, kama kura yangu itahesabika na yako itakuwa sawa, lakini mwenye amechaguliwa tulikuwa tunafikiria kwamba nilete nani? Huyu kijana wa Nyachae. Tukafikiria pengine ni Amadi, lakini wale Raila na William Ruto wamefanya hesabu, wanaona tukileta hawa itakuwa siasa. Wameleta jamaa mwingine mwenye hajulikani. Waona sasa utaongea nini kwa huyo? Sasa utaongea nini kwa huyo? Ongea kwa huyo sasa. Mlikataa hawa. Ukikataa huyu na niwaambie mteko mahali penyeko. Mshawishi bunge. Mshawishi bunge ikatae jina la yule jamaa.
Nani mheshimiwa?
Yes.
Kuna swali hapa.
Yes.
Unajua kama uko kiongozi, maybe hapo mbele unaweza itisha kiti.
Yes.
Kuanga na msimamo.
Ni kweli.
Hapa nyuma ya media umesema Rais Ruto ni one term president.
Yes.
Ama hii media unaogopa media?
Maliza swali yako.
Nimemaliza yangu.
Yes.
Unaogopa media yangu. Unajua ukiwa mwanasiasa unaweza letea kazi ngumu ya kutafutia kura.
Sasa yes.
Usikuwe kama watermelon tafadhali. Kuwa na msimamo.
Sawa. Sawa. Ndio mimi nasema hivi sasa, kulingana na swali lako. Kuna tofauti ya kupiga kura na kutangaza kura. Nikasema ya kwamba ukifanya makosa umchague kiongozi yule mbaya 2032, jua ya kwamba ni miaka 10. Na nimesema hapa ya kwamba kuna tume ya uchaguzi yenye inaundwa, mali sheria zetu zinakuja kukosolea wabunge ni hii. Kuna kamati ile imeteuliwa ya kutoa nani wale commissioners wa IEBC, mwenyekiti na deputy wake. Lakini inakuwaje Ruto mwenyewe akauliza hivi Raila Odinga, BBI, kama mechi imeandaliwa kweli, kwa kusema kweli, na timu ni mbili, lakini timu moja inaachiwa kuamua ya kwamba nani atakuwa ref, nani atakuwa linesman, utakuwa na fair game? Hakutakuwa na fair game. Sasa ile tume yenye ilichaguliwa ivet commissioners na yule tume ya uchaguzi inapelekea nani? William Samoei Ruto ambaye ni rais achukue mtu mmoja pale akuja asimamie nini election, na amechukua mkoshi na ameshaongea na mimi, mimi nitafanya nini? Na pale mnasema kutakuwa na fair play. Mimi nasema tu hivi na narudia, Wakenya mlikosea na mtazidi kukosea. William Ruto tunasema 10 bila break, sababu ile shida yenye mlifanya ndio hiyo hiyo itakwenda na mpaka 2032. Akishamaliza tamu yake, mchague kiongozi, kama ni Fred Matiang'i, kama ni nani. Lakini kitu ninawaambia, msiweke nguvu zenu kwa wanadamu. Mwanadamu hupita na mwanadamu anaenda. Thank you very much, Speaker. Sema hivi kwa nini? Unaona Ruto akimaliza 2027, akimaliza hawezi simama tena, which means kipindi ya president ni 10 years. Ndio katiba inasema hata ile Kibaki walisema kwa hii under this new constitution 2010 yule president mwenye yako hawezi simama tena, ndio sababu ilizuia Kibaki kusimama. Na ndio nikasema Rais William Samoei Ruto ni 10 bila break, mpende msipende. Thank you Mr. Speaker, sir.
Ni kwa nini nilikuwa naomba hivi, na ndio tusikuwe na appetite kubwa sana kama ya Wakisii na hawawezi piga kura mingi. Tufanye hivi, hao watu wote wenye walikuwa kwa Wamunyoro wakisema wanataka hii kiti, wacheni tuwafungie kwa nyumba moja, tuwashe moshi itoke, tutoe mtu mmoja, mimi nitampigia kura. Lakini kama ni mtu amesimama hapa akijipiga kifua akisema mimi naona Matiang'i ndio tosha, mimi siko hapo. Sababu Matiang'i, Uhuru, Ruto wamekuwa kwa uongozi ambayo tumemaliza. Leo hii Matiang'i amekuwa mzuri sana kuliko Ruto mwenye walikuwa naye. Matiang'i amekuwa akiambia Ruto yes sir. Je, itakuwaje Matiang'i alienda wapi akapigwa akakuwa mzuri? Ndio mtuambie, tunataka hivi, tunataka hivi sisi kama Wakenya, na ndio tukuwa na msimamo mzuri wa kung'oa mwenye yako ama tubadilishe utawala ukuwe mzuri. Wacheni hao watu wakae pamoja, sisi wenyewe tu decide. Hata tunaweza piga kura ya mchujo, si ati mtu ajipige kifua ati anataka. Kwani hii kitu ni tamu sana namna gani yenye mtu anasema mimi nimeweza? Matiang'i mwenyewe hajawahi kukua hata sijui hajawahi kukua hata governor. Tuone, tunataka record. Mimi kwa ile group kuna wale watu mimi naweza ona hata kama ni oga ama sio wazuri, lakini nikiangalia uongozi wao at least umekuwa at least uongozi mzuri kidogo. Nikiangalia mtu kama Kalonzo amekaa nje kwa baridi, but huyo mtu kwa 10 naweza muweka kwa grupu pahali pazuri, lakini nikikuja kwa Martha Karua kiburi iko ndani. Nikikuja kwa Gachagua, Gachagua ametoka tu juzi amekanyaga nje. Sasa vile amekanyaga nje anataka kuruka mwenye alikuwa mkubwa wake. Hiyo ni nini? Tunaelekea wapi? Na mimi nikiangalia upande mwingine, huyu mtu tunaita baba huyu. Baba bado wako na umuhimu kwa hii Kenya, hata kama mimi nimekuwa upande tofauti na yeye. Huyo mtu bado ako na nguvu, sababu hata yeye mwenyewe anasema pahali imefika, amekuwa kwa kiwanja akitulizia watu mpira, anawapea wanafunga. Raundi hii amesema hata tuliza mpira mtu afunge. So tunataka tuone kama baba hatashika Matiang'i mkono next pande hiyo kwanza tusahau maneno ya Uluyani, wache kutuongea hapa maneno ya Uluya. Hakuna kula Waluya wako na makura, ni kura mo. Mtu atatoka asubuhi kwanza aende achague msia wake, achague mbunge wake, achague gavana wake, seneta wake, arudi achague president. Kama atakosea asijilaumu, asijilaumu. Na I'm 100% sure. Kwa hivyo vitu zote nimetaja, hakuna kitu moja mtu anaweza tupa kura yake, lazima azingatie. Na itakuwa hivi, kama tutapata mtu mzuri kwanza, sisi hatutaomba kura, tutakaa tuna kura, tukienda tunaenda kupiga kura. Lakini kama mtu atajitakia kifua kujiweka pale, Mirengo zitakuwa mingi, mirengo zitakuwa mingi, na hakuna serikali tutang'oa kama tuko na mirengo mingi. Hiyo tusahau. Sahau Matiang'i atataka, Gachagua atake, Kalonzo atake, Ruto akuje atake, na hapo tunaweza kusema, lakini kama wale wataungana watoe mtu mmoja tu, basi hiyo ni sawa. Kwa hivyo mimi appetite ya hiyo kiti mimi naiona, appetite ya hiyo kiti naiona pahali iko. Kama sio Ruto, kama sio Uhuru kusema Matiang'i kuja usimame, Matiang'i hangesimama.
Angesimama.